Tuko katika viwanja vya Ikulu kama ilivyoarifiwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan leo atawaapisha makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu na viongozi wengine ambao waliteuliwa Aprili 4, ambapo leo hii basi hapa ilikuwa ndio kiapo chao. Lakini mchambuzi wa masuala ya kisiasa Charles William nami Mustafa Musa tupo hapa kuhakikisha kwamba tulikuletea haya matangazo yote, lakini pia mawili matatu. Charles, miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii, lakini kuwatumikia wananchi ambao ndio wanahitaji hakika kutumikiwa. Kwa upande wako umeiangaliaje hotuba hii kwa ujumla wake?
Ya hotuba ya Mheshimiwa Rais na mambo mengi, na amejaribu kugusa kila wizara na baadhi ya sekta. Kwa hiyo tunaweza kusema ni mwanzo mzuri wa kufanya tathmini. Kwa haraka haraka nimeshuhudia akiyazungumza mambo ambayo yalikuwa hayako bayana, na baadhi ya mambo akifanya kazi ya kurekebisha misimamo ya awali ya nchi kuhusiana na mambo hayo. Ameeleza kwamba kama taifa sasa tupo tayari kuunda kamati maalum ya kujadili kuhusiana na ukubwa wa tatizo la korona hapa Tanzania, na baada ya kujadili ukubwa wa tatizo kutoa ushauri kwenye baadhi ya mambo ambayo nchi ina msimamo nayo. Kwa mfano, tukubali au tukatae chanjo. Ni jambo ambalo sisi bado tulikuwa tumesema tunasubiri kidogo. Sasa Mheshimiwa Rais anasema ataunda hiyo timu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza amezungumza kwa uwazi swala la korona kwamba sisi sio kisiwa, tuna haja ya kufanya tathmini ya kina. Watalii walikuwa wanakuja kutoka kwenye nchi ambazo zimeathirika sana na korona. Sisi tulikuwa tunasema tumeicontrol, lakini tuna haja ya kufanya hiyo tathmini na kuangalia upana na ukubwa wa tatizo. Lakini kwa mara ya kwanza amezungumzia pia swala la uhuru wa vyombo vya habari, akiwa anataka visiminywe minywe sana, na ameagiza online TV ambazo zilikuwa zimefungiwa ama zimezuiwa kuendelea na shughuli zao zirejeshewe haraka, lakini zizingatie utaratibu na kanuni za ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo ameonyesha msimamo wake kwamba kwenye swala la uhuru wa habari anataka uhuru wa habari usiminywe, lakini wanahabari wasitumie nafasi ya uhuru huo kukiuka kanuni na sheria ambazo tumewekewa. Kwa hiyo ni swala kubwa pia. Swala lingine ambalo uzungumzaji wake umeonyesha kwamba kama ana review au kutaka kusahisha hali iliyokuwepo mwanzo ni lile la TRA ambalo alidokeza siku za nyuma. Ameendelea kulisisitiza kwamba lazima mamlaka yetu ya kukusanya mapato hapa nchini TRA isitumie mabavu na kufunga akaunti yake. Lakini ameeleza kitu kipya kwamba baada tu ya hotuba yake kwamba TRA iache kubana wafanyabiashara, wafanyabiashara baadhi yao wameanza kupiga simu kutaka kurejea Tanzania kuendelea na shughuli za biashara. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba kutokana na shughuli za mwanzo na utendaji wa TRA mwanzo ilikimbiza baadhi ya wafanyabiashara. Amejadili pia mambo mengine ambayo yanagusa kilichokuwa kikiendelea nyuma. Wawekezaji kusumbuliwa, anazungushwa, anaenda taasisi mbalimbali za serikali. Anataka pawe pana one stop center ambayo mfanyabiashara akifika anaweza, mwekezaji anapofika anaweza kuhudumiwa kwa haraka, akapata vibali vyote. Kama ni kibali cha mazingira NEMC apate, kama ni BRELA apate, kila kitu kikamilike ndani ya muda mfupi, badala ya kumzungusha aende kwenye sehemu mbalimbali TIC, EPZ, BRELA, sijui NEMC, sijui wapi, alafu katikati hapo kunakuwa kuna mianya ya watu kuomba rushwa. Kwa haya ni mambo makubwa ambayo ameyazungumza na mengine mengi, lakini ukiacha hilo ameeleza wazi kwamba anapotumia kauli anaomba, ni lugha tu kama mama, ni lugha ya kimama.
Kama mama
Sasa huo ni ujumbe mzito anaposema kwamba amekuwa akitumia sana kauli anaomba fanyeni hivi, naomba fanyeni hivi. Sasa watu wanapoambiwa naomba wasidhani anaomba kweli, ni kauli tu inayotumika kama mama, lakini ni maagizo ya amiri jeshi mkuu wa nchi. Kwa hiyo hiyo ni salamu nzito, na zaidi ya yote ameonya kwamba mtu akizingua basi yupo tayari kuzinguana naye.
anamzingua zaidi.
Sasa ogopa sana mama anaposema yupo tayari kuzinguana na mtoto atakayezingua.
Charles, pamoja na kuangalia kwa muktasari haya ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Rais, na amemulika karibu wizara zote muhimu na viongozi wake ambao wengine tayari wanachapa kazi huko walipo, lakini wengine ni wapya, lakini kubwa zaidi akiwagusia wale ambao Walikuwepo kwenye hizo wizara lakini wameendelea kuwepo. Haimaanishi kwamba pengine anaridhika nao kwa namna moja ama nyingine, anaridhika, lakini anataka kuona wanafanya zaidi. Akisema kwamba kuna siku alikuwa akipitia bila shaka kwenye mitandao alilala saa 10 alfajiri kwa sababu anasema baada ya kuwateua watu wakawa wanajaribu kutoa maoni yao kwamba huyu anaweza, huyu hawezi, huyu anaweza, huyu hawezi. Wewe kwa mtazamo wako unajifunza nini katika hili?
Kwanza inaonyesha kwamba makamu wa rais wa zamani na rais wa sasa wa Tanzania ni mfuatiliaji mkubwa sana wa maoni ya wananchi. Na sehemu mojawapo ambao kiongozi anahusiwa sana kwenye mafunzo ya uongozi ni kuwa na sikio pana na mdomo mdogo. Kuwa na sikio pana ni kuweza kusikia yanayosemwa na watu ambao unawaongoza. Maoni ya watu ambao anasema alikuwa anayapitia kwenye mitandao, anaona wanasema huyu hataweza, huyu hataweza, huyu hataweza, yanaonyesha kwamba yeye pia anakuwa na kiu, anapofanya maamuzi anataka kuona wananchi wanatazamaje maamuzi yake, na hiyo inamsaidia pia yeye kuweza kuona kama mtu fulani anatiliwa shaka na mimi natakiwa nimwekee jicho la uhakika zaidi. Ni jambo zuri kwa kiongozi wa nchi kuwa mfuatiliaji wa mpaka maoni ya mtu wa kawaida ambao unaandika mtandaoni, yeye anafuatilia, anakesha mwenyewe usiku ili ayaone maoni yenu. Kutafuta maoni ya watu wanaandika nini kuhusu uteuzi niliofanya, maana yake ni kwamba anataka kujua wanaoongozwa wanajisikiaje kuhusu hali fulani na wapi parekebishwe. Sasa jambo hili litakuwa ni zuri sana kwa sababu litakapokuwa likitokea jambo lenye dosari, kama ilivyotokea swala la kupanda tu kwa bando ambako hilo pia amelizungumzia hapa leo, ambako pia amefanya mabadiliko pale TCRA. Maana yake ni kwamba tutakuwa tuna rais ambaye ana masikio mapana lakini ana mdomo mdogo, na kupitia mdomo wake huo mdogo, sikio lake pana litakuwa likimsaidia kujua aseme nini na arekebishe wapi kwa uharaka zaidi bila kuchelewa, kwa sababu kama amefanya maamuzi usiku ule wa saa 5 alafu akakesha kufuatilia maoni yenu, maana yake yupo pamoja na nyinyi kutaka kujua mnajisikiaje na mnaonaje hali ya mambo.
Naam, Charles William, leo Aprili 6 hapa Ikulu ya Dar es Salaam tumeshuhudia kuapishwa kwa viongozi hao, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu na wachache baadhi yao katika taasisi ambazo bila shaka wanatakiwa waziongoze. Umeyasikia mengi bila shaka kwenye mitandao yetu, pia umeyaona na unayafuatilia kwenye YouTube, Wasafi Media, Instagram, Wasafi TV na Wasafi FM. Mimi naitwa Mustafa Musa, endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia peji zetu.
Itumikie nchi yako Tanzania na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania, kazi inaendelea.